Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kumkosha Diamond Platnumz kwa kuweza kuweka rekodi. Unajua Diamond ni msanii ambaye anafanya sana hard work, yani anajituma sana, lakini sasa Tanasha Donna Oketch anaonekana na yeye anafuata nyayo za mume wake wa zamani. Ni kwamba nyimbo yake mpya inaenda kwa jina la Complicationship ambayo amemshirikisha Bad Boy Timz imeweza kuwa namba moja kati ya nyimbo bora katika wiki huko katika mtandao wa Boomplay. Sasa basi ni kwamba hilo tangazo nimesema number 1 new song of the week, au sio, imeweza kushika namba moja. Kwa hiyo hiyo ndio ngoma ambayo kiukweli Tanasha Donna Oketch imeweza kufanya vizuri. Naweza kusema ni rekodi ambayo Tanasha Donna Oketch ameweza kuifanya vizuri ndani ya mwaka huu 2021, na nyimbo yake imepokelewa vizuri sana. Na tunaona hata hapa baadhi ya comment za mashabiki wameonekana kuridhika na kiwango anachokionyesha Tanasha Donna Oketch katika muziki wake sasa hivi. Mmoja anasema hongera wifi yetu, ila dada wanene waambie waje huku. Akimaanisha kwamba dada hongera sana wifi yetu, akimaanisha kwamba Tanasha Donna Oketch ambaye ni wifi yao. Inaonekana huyu mwanadada anatokea TZ, au sio? Anasema kwamba hongera sana wifi yetu kwa kufanya vizuri. Haya, mwingine anasema kwamba Tanasha, when is the video coming? Wewe namuuliza kwamba video itatoka lini ya hii nyimbo. That song is fire, kwamba hiyo nyimbo ni fire. Haya, mwingine anasema kwamba ngoma inanikosha barabara. Huyu anatokea pale pande za 255. Akisema congrats you look cute, manake look cute, manake namshukuru, lakini pia anaonekana ni mrembo. Mwingine akaweka emoji za fire. Amesema a girl go to shine. Amesema you really doing amazing, kwamba wewe unafanya vizuri. Iko fire, cute baby mama, great queen. Mwingine akasema it's a banger, love the hit complicationship on repeat mode, kwamba ni nyimbo ambayo imebang, imeweza ku hit, ni hit song maana yake. Kwa hiyo ni anairudia rudia mara kwa mara. Mwingine akasema haya, mwingine akasema Tanasha, mimi nakupenda and I have an interest on you, I want to Mungu wangu. Wewe kuna mmoja hapa ana interest zake binafsi. Mwingine anasema kwamba Tanasha umetisha sana. Haya, mwingine anasema thank you Tanasha for choosing this one for yourself from that beauty. Haya, mmoja anasema kwamba safi sana Tanasha kwa kuweza kuwa na distance na mtu mmoja hivi. Haya, mwingine akasema kwamba Tanasha umetisha sana na kikweli ngoma imeweza kuwabamba. Sasa kitu kimoja ambacho ningependa kuzungumza nanyi nyie mashabiki ni kwamba Tanasha Donna Oketch kushika namba moja huko Boomplay ni kwamba juhudi zake binafsi na katika mambo mengine ambayo yote anafanya katika safari yake ya muziki, huwezi kulisahau jina la Diamond. Diamond ndiye ameweza kumpa platform mwanadada Tanasha Donna Oketch, na unavyoona anavyoweza kujibrandi na hii ngoma ni ya kwake, so kama ameshirikishwa ni ya kwake, ni kutokana na jinsi ambavyo anajituma. Na Diamond inasemekana kwamba kuna fungu ambalo anamkabidhi Tanasha kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kuweza kuendelea vizuri kukua kimuziki, lakini pia kumtunza mtoto Naseeb Junior. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaonekana ni kizuri sana kwa mtu ambaye unamsaidia na pia anajituma, kwa sababu tunajua Diamond, kwa watu wanaomfahamu Diamond sio mtu mchoyo. Tunaona hata Hamisa Mobetto alikuwa anajihusisha sana na Mobeto Stylish na vitu kama hivyo. Ni Diamond alikuwa anahusika pale kuweza kutoa fungu kadha wa kadha kuhakikisha kwamba anafanya vizuri. Lakini pia kwa Tanasha tunaona naye pia anazidi kushine, anashika namba moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kinatia hamasa sana hata kwa wasichana wengine ambao wanaimba kuweza kuiga mfano mzuri sana. Lakini pia Tanasha Donna kushika namba moja katika mtandao wa Boomplay inamsaidia naye pia kuweza kugain mashabiki, lakini pia Kuweza kufanya vitu vikubwa ikiwemo kupata shows ndani na nje ya nchi ya Kenya, lakini pia kuweza kupata deals kibao na kuweza kuwa ambassador kwa katika makampuni kama ilivyo kwa Diamond, lakini pia kuweza kuwa na mvuto katika baadhi ya makampuni kama kufanya nao kazi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kufanya hivi vizuri inampa rekodi ambayo inamfanya kutambulika Afrika, na pia Tanasha na pia anaweza akaweza kuandaa hata show yake ambayo kiukweli inaweza kumpa mamilioni ya mapesa. Kwa hiyo unaona Diamond ameweza kupata platform ambayo inaweza kumsaidia kuweza kupata pesa. Kwa hiyo hiyo ndio habari ya leo. So dondosha maoni yako kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia subscribe, share, like and comment.